Akothee tunafahamu ni mwanamke ambaye amekuwa anaishi maisha ambayo yeye anaona yanampendeza na huwa hajali pengine nani anasema nini, as long as yeye kitu kinamfanya awe na furaha basi atakifanya. Sasa siku ya Jumatano alienda bungeni kwenye bunge la Kenya kwa ajili ya masuala ya foundation yake, na hii ni kwa lengo la kudiscuss vitu ama kujadili mambo mbalimbali yanayowakabili wanawake na watoto. Sasa kama unavyofahamu kwamba bunge ni sehemu ambayo inabidi uende umevaa kiheshima, na kuna baadhi ya mavazi ambayo hayaruhusiwi kabisa kuvaliwa maeneo ya bunge. Lakini Akothee aliingia hapa bungeni akiwa amevaa koti pamoja na kimini skirt, yani ni kama suti fulani hivi, lakini sketi yake aliyokuwa amevaa ni fupi, kwa hivyo mapaja ya design kama yanaonekana onekana sana. Kwa hivyo alipofika hapa akazuiliwa kuingia na wakampa leso ajifunge, ama kwa Kiswahili tungeweza kusema kikoi, ajifunge ili aweze kujistiri vizuri. Sasa yeye mwenyewe aliweza kupost by the way kupitia akaunti yake ya Instagram. Kwanza aliweka post ya kwanza akasema, "They dressed me a leso today when I visited Parliament to invite all members of Parliament for the official launch of Akothee Foundation." Kwa maana kwamba wamenivalisha kikoi leo nilivyotembelea bungeni kwa ajili ya kuwaalika wabunge kwenye uzinduzi wa Akothee Foundation. Alafu akaja akaweka post nyingine ya pili hapa inamuonesha akiwa anaingia bungeni na lile vazi ambalo limelizungumzia, kwa maana hicho ki mini skirt pamoja na koti lake, lakini vinafanana vyote, kwa hivyo ni kama suti, au sio? Alafu akaandika #TheTableShaker at it again. Le President, the president of single mothers, it's my legs that are longer than the skirt. Trust me, it's not me. I thought I was officially dressed until I was lassoed. Well, that was funny. I have invited the members of parliament to come join me in the official launch of Akothee Foundation on 28th September. I can't make a change in Turkana or the lives of people alone without them. I need everyone's support. Thanks a lot, Waheshimiwa, as I wait to see you and shake your hands next time. I will come in a trouser. Alafu akaweka emoji za kucheka. Sasa anachokimaanisha kwenye hii posti, kwanza kaanza kwa mbwembwe kama zote kujitambulisha kama yeye ni rais wa masingle mothers wote. Alafu akaenda kuelezea kwa nini pengine alivalishwa hiyo leso. Kwanza anasema miguu yake ni mirefu kuliko vazi ambalo alilivaa. Kwa hivyo yeye alijua wakati anaingia bungeni moja kwa moja alijua kwamba amekava mwili wake ama amejistiri vizuri, lakini mwisho wa siku akaweza kuvalishwa hicho kikoi ama leso. Anasema well, ilikuwa funny ama ilikuwa inafurahisha, lakini ninachoshukuru ni kwamba nimefanikiwa kuwaalika wabunge wote waje kuungana na mimi kwenye uzinduzi wa Akothee Foundation ambao utafanyika tarehe 28 mwezi wa 9. Alafu akamalizia kwa kuandika, siwezi kufanya mabadiliko ya maisha ya watu peke yangu, nahitaji support yenu nyinyi nyote. Alafu akawashukuru hapa mwishoni kwa kusema kwamba nawashukuru sana waheshimiwa na nina hamu kubwa ya kusalimiana na nyinyi wakati mwingine, na nitakapokuja next time nitakuja nikiwa nimevaa suruali hapa bungeni. Lakini hakuishia hapo, akaongeza post nyingine ambayo inaonyesha hapa kidogo akiwa anafanya majadiliano na baadhi ya wabunge, na mwishoni akawa ameweka posti akiwa anaondoka. Na kuna hii picha vile vile ameziweka hapa ambazo zinamuonesha akiwa amevalishwa hicho kikoi fulani hivi amazing. Unafahamu tena Akothee na mbwembwe zake. Umeona? Kwa hivyo kaweza kupigishwa hicho kikoi kwa sababu tu ya nguo ambazo alikuwa ameingia nazo bungeni zilikuwa hazijastiri mwili wake vizuri. Kwa hivyo ikabidi avalishwe hicho kikoi ili kuweza kuficha baadhi ya maungo ya mwili wake.
Ya kwanza mimi nimpongeze Akothee kwa wazo lake la kuanzisha hiyo foundation kwa sababu ya jamii. Ni kitu poa sana ambacho amekifikiria kufanya, na Mwenyezi Mungu amjalie basi hili alifanikishe lifanikiwe. Ni faida kubwa sana kama mtu anafanya vitu kama hivi kwa ajili ya kugusa jamii. Lakini kingine ambacho mimi nampenda sana Akothee. Nampenda kwa sababu gani? Ni mwanamke ambaye anaishi maisha yake mwenyewe, hajali yani, na yuko humble muda wote, mtu fulani ambaye yuko fun sana. Lakini ambacho amekifanya nimependa ambacho amekifanya. Amepewa kikoi, amekubali, amevaa, lakini usoni pia ukimcheki yuko na furaha, wala hakuwa ni mtu mwenye kujali. Lakini unajua kuna maeneo bwana, kama bungeni kuna mavazi yake. Hata hapa Tanzania, bungeni Tanzania haruhusi kuvaa labda suruali ya jeans, umeona, hawaruhusu kabisa. So ndugu yangu ukiingia pale lazima upige bwanga fulani hivi, kitambaa fulani, upige suit, uchomekee kidogo. Kuna mavazi fulani, ni kila maeneo kuna mavazi fulani. Hata kwenye nyumba za ibada kuna mavazi yake ambayo ni sehemu husika Kila mtu anapaswa kuvaa mavazi hayo. Kwa mfano kuna siku moja kuna jamaa yangu mmoja alikwenda kanisani, umeona, kusali Jumapili. So alikuwa amevaa jeans fulani hivi, nyeusi kama modomodo fulani hivi na t-shirt. So kuingia pale kanisani bwana, wazee wa kanisa kwa wanamtazama, yani kila mtu anamtazama yeye kama vile yani mtu wa ajabu ameingia pale labda kama hajavaa nguo tuseme. So jamaa akawa anajiuliza vipi, mbona jamaa hawa waumini humu ndani wananiangalia sana? Mwisho wa siku akaambia bwana, hapa haturuhusu kuvaa nguo za namna hiyo, haturuhusu jeans, lazima uvae kidogo bwanga, suti ya kung'aa, suruali pana, hivi vitu kama hivyo za kitambaa zile. So ni kawaida sana kwenye maeneo kama hayo kunakuwa kuna nguo zao ambazo wao wenyewe wanakuwa wanazitaka rasmi kabisa. Lakini Akothee yeye anatupia alama miguu yake kwamba miguu ni mirefu kiasi cha kwamba hakudhani kama amevaa hiyo mini fulani fupi hivi kwa sababu ya miguu yake mirefu. So mironjo wanaita hiyo. Miguu yake ni mirefu imepelekea yeye kuvaa nguo fupi. Yeah, so kitu kibaya cha msingi amevaa kikoi, shughuli yake imekamilika. Yeah, kitu poa. Tuzingatie tu maeneo ambayo tunavaa nguo tunaoenda. Kama ni kanisani, ni bungeni, wapi, ni kwenye labda ni masjid kupiga kidogo sala, tuvae nguo fulani hivi za kueleweka. Ndugu yangu hapa nawe ukienda maeneo yako una nguo zako, na mimi pia na nguo zangu. Mimi napenda nguo fulani hivi. Napenda mapanjabi. Mapanjabi ya kwenye majango yale. Mimi nikivaa panjabi nakuwa napata upepo kila sehemu, kunaingia upepo yani. Sipendi nivae nguo afu kawa sipati upepo. Kwa ukivaa panjabi unapata upepo. Upendi upepo?
I don't know, man. Anyways, una mtazamo gani? Share kwenye sehemu ya comments and then subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.